Lokoma TV pamoja na Lokoma Radio Online. Huu ni ule wakati ambao tunakutana hapa hapa kuja kuzungumza masuala yote ya kimichezo, lakini kaa ukijua story kubwa kwa wiki hii ni moja tu, sio Simba na Al Hilal wala sio Yanga na Azam FC. Wiki hii tarehe 28 ni wiki ambayo inakwenda kushuhudiwa pambano kubwa kabisa la masumbu ya maboxing ama ndonga ama knuckles na majina mengineyo yote ambayo yanaakisi mchezo pendwa kabisa Tanzania. Mchezo nambari 2 si mwingine ni mchezo wa boxing. Tunakumbuka tarehe 28 ile Royal Tour episode namba 2 inakwenda kutamanika pale maeneo ya PTA, maeneo ya Temeke kabisa, katika maeneo ya ukumbi wa Sabasaba. Tunakwenda kushuhudia pambano haswa. Nikisema pambano haswa namaanisha ngumi zitapigwa kweli kweli, na si wengine hapa tunakwenda kushuhudia mapambano makubwa ambayo yanakwenda kuitikisa CECAFA, yanakwenda kuitikisa nchi, lakini pia yanakwenda kuitikisa ukanda wa SADC, lakini pia yanakwenda kuitikisa Afrika na dunia kwa ujumla. Ni pambano la Fadhili Majiha nambari 1 Tanzania kwa upande wa mabondia, anakwenda kuvaana na Profesa Bwana Bongani, lakini pia Tony Rashidi, no, Ibra Classic anakwenda kumana na bondia kutoka nchini China, ndugu kabisa Jet Li na Jackie Chan. Lakini ukiacha hivyo pia tunaye mtu wa nguvu kabisa Stumai Muki ambaye anapenda kupewa ndugu yake Sharukani, ikiwa na maana na bondia kutoka nchini India, pambano ambalo litakwenda kutamatika katika eneo lile la PTA, ukumbi wa kisasa ambao kiingilio rafiki kimewekwa pale, na tutakwenda kushuhudia ndosi kweli kweli. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, na mimi ndio nasimamia shughuli nzima hii ambayo ipo chini ya watu wa nguvu kabisa SADC, HB SADC Boxing Promotion, ambao wao ndio wanakwenda kupendezesha ukumbi wa tarehe 28. Ni pambano ambalo litachukua historia kwa mara ya kwanza, mkanda wa WBC Africa unakuja Tanzania. Hii ni historia ambayo inakwenda kuwekwa tarehe 28 na SADC, HB SADC Boxing Promotion. Haijawahi kutokea toka Tanganyika mpaka muungano wa Tanzania, hatujawahi kuwa na mkanda wa daraja hili ndani ya nchi yetu Tanzania. Lakini kwa ukijua pia mapambano haya yote yanaenda kusimamiwa kwa nguvu kabisa na watu wanaojua nini cha kufanya. Usiku huo tarehe 28 nimeambiwa hakutakuwa na maneno mengi kama tulivyozoea. Mabondia wamelipwa pesa zao, tunakwenda kushuhudia starehe. Leo ninao wadada wa nguvu hapa studio ambao wamenitembelea kuja kufanya siku ya leo iwe nzuri sana. Ikawa ikumbuka kwamba ninaye pia mkurugenzi mwenza wa HB SADC Boxing Promotions Bwana Hamisi ambaye atakwenda kuzungumza kipi kinachoendelea kwa sasa kuelekea tarehe 28. Hii ni Lokoma Radio Online, lakini pia unatupata kutuona pale Lokoma TV, na tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa tamthilia ya Wimbi, Wimbi series ama Wimbi ambayo inaruka kwenye kingamuzi cha kisasa cha DSTV pale Maisha Magic Bongo channel 160. Unakwenda kushuhudia tamthilia ambayo inaruka kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia mida ya saa 4 kamili usiku mpaka 4:30 usiku, lakini marudio ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 kamili jioni mpaka 10:30 jioni. Lakini pia siku ya Jumapili imetengwa maalum kwa ajili yako wewe ambaye unakuwa umebanwa na pilika pilika za wiki nzima, unakwenda kuangalia marudio ya wiki nzima tamthilia hii ya Wimbi ambayo inaanza saa 5 kamili usiku mpaka jogoo anaporuka bonanza, nikiwa namaanisha mpaka panapokucha. Tunakwenda kuzungumza na mazungumzo yetu yanaanzia pale pale pasiku zote. Siku ya kwanza alikaa Bwana Baraka hapa, lakini wamekaa Bwana Hamisi. Hao ndio wanaumba ile ukisikia HB. Sasa leo tunayo ile H. B imeshakuwepo mara mbili hapa.
Ndio.
Leo tunayo H yenyewe ambayo Bwana Hamisi. Bwana karibu sana. Karibu mno.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza unakuwa kwenye ofisi zetu za Lokoma Radio na Lokoma TV, ni bahati sana. Lakini tunazungumza kile cha kuzungumza. Mjadala mkubwa kwenye meza ni kuelekea tarehe 28, siku zimebaki chache. Mkurugenzi mwenza wa HB SADC Boxing Promotion, nini ambacho unaweza kuambia Watanzania kwa sasa? Kipi ambacho kimebakia kuelekea tarehe 28? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini washukuru sana Lokoma TV na radio kwa ushirikiano wenu.
Amin. Asante sana.
Nafika mara ya kwanza hapa, lakini kila mnachokifanya na kipata na watu wanashare na wamepata habari vizuri zaidi, kwa sababu mkurugenzi mwenza alikuwa hapa karibia awa mbili au tatu na mawasiliano yenu yamekuwa ni ya karibu sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ni shukuru kwa kujitoa kwa ajili ya hizi shughuli zetu. Kazi tunazofanya hizi ni za kijamii.
Asante sana.
Kuna wakati hatuhitaji faida, tunahitaji kujitoa ili tutengeneze kazi zingine.
Naam.
Lokoma ni kati ya wale watu ambao wanatarajia kile kilichofaidishwa na wengi, basi marejesho yatakuja kurejea.
Sogelee mic yako vizuri kupata utamu.
Yeah.
Hapo sasa ndo na enjoy hapo.
Okay. Kwa hiyo mimi naishukuru Lokoma
Naam.
Asante sana.
Kwa namna hiyo tuendelee kujitoa namna hiyo. HB Sareki, wengine walikuwa wanasema handsome boy, lakini ni Hamisi na Baraka. Sasa Hamisi leo yuko hapa ndo anatengeneza H na B, Baraka alishapita siku hiyo.
Ndio. Kabisa.
Mimi niwaambie tu safari yetu tarehe 28 Oktoba mwaka huu 2023 ya pale PTA Karume Hall haijaanza leo.
Ndio. Naam.
Safari hii ni mwendelezo wa safari ambayo inabeba jina Royal Tour Boxing. Episode 1 tumemaliza tukiwa kanda ya Ziwa na sasa tunaenda episode 2 na tutegemee episode zingine zinazofuata. HB Sadek Promotion, sisi tulidhamiria kukuza mchezo wa ngumi na ndi maana halisi ya promoter kwamba wakuzaji wa huu mchezo.
Ndio.
Na maana ya kukuza si tu kuchukua zile talents ambazo ziko pale juu. Wakati tuko nje ya hii mic uliuliza swali kwamba inakuwaje wakina Egen hawawezi kuonekana Instagram, Facebook. Sasa jinsi gani watafika au kukupa jibu zuri, kuna hatua zinapita.
Ndio.
Sasa sisi HB tunahitaji kukaa na watu kama hawa kwa kuwa tunajua faida ya mchezo wa ngumi na tunaiangalia nchi yetu ya Tanzania na kanda, yani ukanda kwa wa kusini, kwa maana nchi zilizoizunguka Tanzania kama Burundi, Rwanda, Zambia, Kongo.
Okay.
Kwa hiyo hata aina ya mapambano yetu kuna iko kitu unaweza ukakigundua. Kwa hiyo ukuzaji una maana nyingi sana, na sisi HB Sadek tuliamua kusimamia hapo. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo umevisikia, kuna kitu kinaitwa management, kwa sababu bondia anapigana, ile ni talent.
Ndio. Safi sana.
Unajua kipaji na biashara ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli.
Au wana vipaji, kwa wanahitaji watu wa kuvitumia vipaji vikawa biashara.
Safi sana.
Kwa hiyo hii yote inahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaposema sisi HB tumekuja kukuza, na safari yetu ya Royal Tour ilikuwa imeambatana na vitu vingi sana. Nikisema nianze kuongea tutafika asubuhi, lakini ukweli uko hivyo na tumetekeleza. Labda tu kwa ufupi, episode 1 tulianzia mkoani Kagera na pale Mwanza, ukijumlisha viunga vyake kama Chato karibu, kupitia barabara ya Shinyanga Kahama. Sisi kwa mara ya kwanza kabisa tuliweza kuchukua mabondia kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro, kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, kutoka Singida, kutoka Kagera yenyewe, kwa maana wilaya ambayo hata Kigoma tulitoa bondia kutoka Kigoma ambaye ni underground, hawana majina na wanahitaji kusikika.
Okay. Safi.
Ndio maana ya ukuzaji wa mchezo wa ngumi. Tuliandaa fight ya kwanza wilayani Karagwe. Tumetengeneza historia nyingi nyingi sana sisi kama HB Sadek, kwa sababu wilaya ya Karagwe kwanza haisifiki kwa mchezo wa ngumi, haijulikani kwa mchezo wa ngumi, yani haijaumbika kwa mchezo wa ngumi.
Kabisa hizi. Ndio.
Sisi tulichokifanya kabla hata ile pambano, tulitoa vijana wawili wako pale kwa Kwame, ile kambi ya kivita.
Kwa teacher.
Yes, wametoka, mmoja ametoka wilaya moja inaitwa Nkwenda vijijini huko, na kwamba alishindwa kuendelea na masomo, akawa anahitaji kuingia katika mambo haya, na alitusikia kwenye radio kama hizi Lokoma, wanatuona kwenye TV.
Say. Oh. Kabisa.
Tumewachukua tumewaleta pale, na walicheza siku hiyo. Mmoja alipoteza, mwingine alidraw, na mwingine alifanya training kule kule.
Okay.
Kuna baadhi ya makocha wanapita, na yeye alishinda tena, alishinda KO, alipiga mtu, na ndio fight yake ya kwanza, ndio mara ya kwanza kutumia ulingo lake. Sasa hii yes, kwa tunajaribu kuonyesha nini HB Sadek amekuja kufanya kabla ya kutengeneza faida.
Bwana mwamba sana. Okay.
Baada ya ile fight tumepeleka wale mabondia Burigi Chato. Wametalii, mabondia wameweza kuona wanyama. Ile sasa maana ya Royal Tour unaipata pale pale. Wameona mazingira. Burigi Chato kwanza ni hifadhi ambayo ilikuwa haijulikani.
Kabisa.
Watu wanaisikia tu lakini hawaamini.
Ni kweli.
Kwa hiyo yani sisi HB tumefanya historia tofauti tofauti hizo, lakini kwa manufaa ya taifa kwa ujumla, kwa sababu hivi vyote hakuna sponsor au pesa fulani ilitoka serikalini ikaja kwetu ili kutangaza vile vivutio.
Oh.
Ni uzalendo tu ambao tumeufanya, na tukijua kama vitu hivi vitafika mbali, kuna watu vitawagusa. Ni kama vile Lokoma, hakuna pesa tumetoa, leo mnatualika kuweza kuentertain hii show. Kwa hiyo haya yote sasa sisi tunafanya sare kwa maana ile ya ukuzaji, na aina gani ya ukuzaji inaungana na nchi katika ile mipangilio ya nchi. Nchi inasema tutumie vivutio vyetu kupitia rais wetu Mama Samia ameweza yeye kama Mheshimiwa Rais amechukua muda wake, kachukua, ukiona video ambazo amezifanya kutengeneza zile filamu, na ni rais wa nchi, ameenda polini na yale mavazi ya kitalii, amepanda helikopta, amefanyeje, na ana shughuli nyingi sana.
Sio mchezo.
Sasa je, sisi hasa vijana kama Hamisi Baraka na wengine wakina Stumai, wakina Egi na bidada hapa
Mimi aliniambia bwana anaitwa Mainako.
my Knuckles, yeah, my Knuckles, yeah.
Bwana.
Kwa hiyo tunatakiwa kusapoti vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo Royal Tour tuliamua kuimatch na boxing kwa sababu tunaamini hao mabondia wanapokuwa juu kama ambavyo ulisema, kwa nini wao wawe juu? Tukikamilisha hizi management mbalimbali, kushauri na wakazifanyia kazi, majina yao yanakuwa makubwa. Kwa mfano umemwona Karim Mandonga, na alikuwa balozi katika hii safari yetu.
Ndio. Pambano la kwanza alikuwepo.
Yes, alikuwepo. Tumezunguka naye Karagwe, wapi. Ukienda vijijini wanatoa Mandonga, Mandonga, wanashangilia. Na ukicheki ni bondia ambaye katika ile performance iko chini, ila tayari management imemweka sehemu na anaonekana mkubwa kwa sababu kuna mpangilio ulikuwepo, na ule ukubwa wa yule bondia ni yeye mmoja, lakini nchi inamuelewa.
Jina kabisa.
Kwa hiyo tukiwatengeneza wengi wa namna hiyo, unaweza kukuta nchi yetu na mabondia ni rahisi sana kwenda kucheza mataifa mengi.
Kabisa.
Bondia unaweza, kwa mfano Fadhili Majiha amecheza mkanda wa UBO ule wa dunia na ameshinda, umeona?
Bwana nimeogopa hiyo.
Kwa hiyo kuigusa dunia mabondia ni rahisi sana kuliko michezo mingine. Ukiambia Tanzania kwenda kushiriki kombe la dunia sio leo.
Oh, mtihani mzito.
Umeona? Ukichukua kwenye mpira kuna hata timu baadhi tumeona timu ile Singida, sijui Fountain Gate ile ya shule ilienda kucheza mashindano ya dunia.
Kabisa.
Umeona zile sifa, lakini wanaitafuta kwa muda mrefu sana na investment yake kubwa mno kushinda ambao.
Sababu watu ni wengi.
Sasa ukichukua mabondia kama hawa ukatengeneza gym vizuri, ukawapa chakula safi, ukawapa mahitaji yao ya muhimu, unaweza kukuta tuna mabondia ambao wanaweza kaipeperusha bendera ya taifa, alafu na masuala ya uchumi yakaja kuwa juu. Sasa sisi HB SADC ndio maana tukatengeneza Royal Tour Boxing, na ikiwa imematch boxing pamoja na utalii wa ndani. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeifanya, tumetengeneza historia.
Okay. Bwana, hiyo nzuri, lakini wakati tunapiga soga hizi tunazungumza kabla tujaje kwa hewani hapa, kuna kitu sikikiuliza nataka nikuulize hapa.
Ndio. Ndio.
Ile Royal Tour Boxing Season 1 ilikuwa imeshiba sana.
Yes.
Unaona watu wanapigana hadi kwenye vivutio vya utalii.
Ndio. Ndio.
Sasa Dar es Salaam kwenye upande wa utalii tutegemee nini?
Okay.
Au safari ngumi tu?
Aha. Usemi ngumi tu kwanza Watanzania hawalikuwa hawajazoea kitu kama hiki na hakuna promoter aliyefanya jambo kama hili.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tukio linapoanza na kishindo chake, maana haikuwa Royal Tour ni ya HB.
Ndio.
Ndio maana nimesema mwanzoni Mheshimiwa Rais alianza.
Ndio.
Sasa sisi tunaendeleza kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya kwa manufaa ya nchi na wananchi wake, kwa sababu faida ya vile vivutio, watu wataingiza fedha pale.
Ndio. Kabisa.
Tuliona wakati tuko na mabondia kuna mama ntilie waliuza vitu, umeona? Kwa lile swala zito hivyo tumelianzisha kule chini. Kwa hiyo pale tumeonyesha vitendo, ndio maana tukaingia Burigi Chato, watu wakatarii wakaona wanyama, na hata kanda ya ziwa tulikoenda Mwanza tumezungukwa na ziwa, watu walivuka kwenye kivuko na nini, wameiona saa 8 ikoje, wameona yale mawe ambayo yamekaa kama linataka kudondoka, kumbe miaka yote ipo.
Okay. Safi.
Kwa hiyo tulipofika Dar es Salaam, sasa hao mabondia wengi hao ambao tunajua mastaa wote wakina Egi hapa wote wanatoka hapa Dar es Salaam.
Kabisa.
Sasa wao wameleta ule ujumbe kutoka kule, ndio maana episode 2 kwamba zile hasira za Simba, hasira walizomuona twiga akiwa mrefu, na unaona Egi ni mrefu lakini kwenda chini.
Okay. Okay. Ndio. Maana kwa kweli.
Kwenda chini. Sasa zile hasira wamezileta hapa Dar es Salaam PTA tarehe 28.
Okay.
Ina maana ile Royal Tour ina mfumo tofauti kidogo.
Sawa.
Tumeingia, tumeona wanyama, tumeingia, tumeona ziwa, zikapigwa ngumi, zimepigwa Karagwe, zimepigwa ngumi Mwanza.
Okay. Kabisa. Mwanza Town.
Tumekuja Dar es Salaam, sasa tunawaambia bwana Simba tuliona na nguvu zetu ziko hivi. Kwa hiyo ujumbe unaendelea, si lazima uingie mbugani kila wakati.
Sawa sawa.
Sasa Dar es Salaam kumpata mamba kama yule ni issue.
No, mtihani mkubwa.
Kwa hiyo haya huu ni mwendelezo katika hatua hii. Hatua hii sasa tunawaonyesha historia tulipoenda, maana najaribu katika pambano la tarehe 28 kugusia tulitoka wapi. Kwa watu wa Dar es Salaam wanaona kumbe hawa Ndio wale waliingia Burigi na kweli kumbe bondia ana uwezo wa kutalii na kuipeperusha bendera ya taifa katika yani boxing na utalii.
Safi safi.
Mtu akajua kwamba lulu ya bondia ina uwezo kutangaza vile vivutio, sababu unachukua wachezaji kutoka Ulaya,
Ndio.
unachukua watu maarufu kutoka Ulaya unawapeleka Zanzibar.
Ndio.
Kumbe tungemtengeneza Egi, tungemtengeneza Mai hapa, akaenda South Africa akafanya vizuri, tukamtunza vizuri.
Okay.
Tuliona pambano moja alicheza Mwakinyo moja tu akitoka huku, clip zake zilionyesha anapiga matairi, na maana alikuwa na gym ambao anafanya mazoezi ni pua kabisa ya kawaida.
Ya kawaida.
Kashinda mechi, kampiga mtu nafikiri bondia namba 7 au 8 duniani, Sam, yes.
Sam Nington kama sikosei, Uingereza pale.
Alipompiga sasa na bunge likasimama, tuna Mwakinyo na nini, kwa sababu na vyombo vimeonyesha kumbe sasa tunge yes, umeona bwana,
Okay. Hadi kiwanja na Rais Magufuli kapewa katika kile wale wana michezo wanapewa viwanja vya mtu mmoja tu.
hiyo ni fight moja. Ungewatengeneza 10
Ina maana leo tunazungumza story nyingine.
vivutio vyote, na ile filamu ya mama kabla ya rais kwenda pale wangeanza hao. Tunamuona Mwakinyo, tunamuona Stumai, tunamuona Fadhili Majiha.
Safi.
Yani ile filamu inge contain vitu kama hivyo. Hayo ndio matarajio na ndoto zetu sisi HB SADC kulionyesha taifa kwa staili hiyo.
Bwana, sasa mmepata kusikia zamu ya Hamisi amezungumza vizuri, mkurugenzi mwenza wa HB SADC Boxing Promotions ambao ndio wanatuandalia shughuli ya tarehe 28 pale PTA katika ukumbi mkubwa kabisa ambao unakula takriban watu 6,000 wakiwa ndani. 6,000 niambiwe
Tunategemea wanaingia 6,000 wanazidi.
au wanazidi? Wanazidi pale?
Ule ukumbi mkubwa sana.
Okay, kwa hiyo tunaweza 10,000 na 10,000 tukaingia pale.
Majaliwa Mwenyezi Mungu hata 20,000.
Ai, safi sana. Hiyo itakuwa ni kubwa sana kabisa.
Tutazingatia standard na usalama.
Na ukiangalia kwa ile menu, nikisema nasema menu ni kile chakula ambacho kitapatikana pale kwenye ring, bila shaka nategemea watu 20,000 wakiwepo pale kwa sababu shughuli sio kubwa. Sikumbuki mara ya mwisho kuona mabondia na mikanda mikubwa daraja lile kwetu. Sina maana kwamba tufanye vitu vizuri, lakini HB mna nafasi ya kipekee sana kwenye hichi ambacho tunakiona leo. Fadhil Majiha, bondia nambari 1 Tanzania kwenye uzito wake, atakuwa anapapatana na profesa ambaye Bongani alimpiga Ton Rashid mara moja, afu naye akapigwa mara moja na Ton Rashid. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana vitu vingi, na kwa taarifa zangu na Afrika Kusini ni miongoni mwa bondia na ambao wana namba za juu kabisa kwenye renki za ubora kwenye nchi nzima ya Mzee Madiba. Kwa hiyo itakuwa ni pambano la daraja juu, lakini ukiangalia Ibra Class, huyu ni classic mawe, mawe ambayo yenye daraja, anakwenda kupigana na bondia kutoka nchini China ambaye tayari saizi naambiwa yuko barabarani, anakusogea ukanda wetu. Kwa hiyo tunaweza tukampokea muda wowote, atakuja baadaye kutuambia miss namna ambavyo wageni tunapokea. Sasa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.